Aliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Shalom shalom, na kusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Naitwa Dr. Olivia. Leo nataka kusema na wewe kwa habari ya Mungu wa yale ambayo hayawezekani. Mungu ni Mungu wa mambo ambayo yameshindikana. Kuna wakati akili yako imefika mwisho, kuna wakati umetafuta ushauri kila mahali na imeshindikana, lakini nataka nikwambie tunaye Yesu ambaye ni Mungu wa mambo yale yaliyoshindikana. Kuna wakati Bwana Yesu alikutana na watu wakawa wanamuuliza tufanye nini ili tuweze kurithi uzima wa milele. Mungu ni Mungu wa mambo ambayo yameshashinda akili yako, wa mambo ambayo yameshashinda elimu yako, wa mambo ambayo yameshashinda waganga. Na siku hii ya leo unapofuatana na mimi asubuhi ya leo, Yesu amenituma nikwambie yale yaliyoshindikana kwa akili yako, kwa Mungu yanawezekana. Naongea na mtu ambaye madaktari wamesha kupima, wamekukuta una ugonjwa wa figo, una ugonjwa wa kansa, ama unamuuguza mtu kwa muda mrefu na umekata tamaa, ama unaugua wewe kwa muda mrefu na umeshaambiwa kwamba hakuna dawa. Nataka nikwambie liko tumaini kwa Yesu. Iko nguvu inayobadilisha, inayoponya, inayoweza kukusaidia. Mungu ni Mungu wa mambo ambayo yameshindikana. Ili Mungu afanye, lazima kuna vitu vya kufuata. Kitu cha kwanza ni kuheshimu wazazi, kukataa dhambi. Maandiko yanasema wakati wale wanamuuliza Yesu, tufanye nini ili tuweze kurithi uzima wa milele? Akawaambia usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo. Mtu akamwambia mbona haya yote nimeshayafanya tangu utoto wangu. Ni Luka 18 na ule mstari kuanzia wa 18 mpaka wa 27. Tunakutana pia na Yesu anamweleza mtu jinsi ilivyo ngumu kwa tajiri kuingia na kurithi ufalme wa Mungu. Mali, vitu, fedha, utukufu wa dunia hii. Wewe unayetazama kipindi hiki asubuhi ya leo, ni lazima ujue kwamba Mungu ni Mungu wa mambo ambayo yameshindikana kwa akili. Tafuta fedha, tafuta utajiri, tafanya kazi, lakini ujue pale ambapo akili yako imefika mwisho ndipo ambapo Mungu anajitokeza. Inawezekana umechukua mkopo wa milioni nyingi na sasa vitu vyako vinaanza kuuzwa na hujui ufanye nini. Mungu ni Mungu wa mambo ambayo yameshindikana. Yawezekana umesoma, una vyeti vizuri, unatafuta kazi kwa muda mrefu na hupati. Amini jina la Yesu, ni Mungu wa mambo yaliyoshindikana. Inawezekana ni binti, ni kijana, umekuwa na mchumba, umemsomesha, uko naye kwenye mahusiano na huoni dalili ya huyo mtu kukuoa ama kumuoa, amegeuka. Inawezekana ni mtu unayetumikishwa katika mizimu, uganga, mambo ya kienyeji na hauelewi utajitoa vipi. Najua ninaongea na mtu ambaye ni mstaafu, ambaye umepata pesa na pesa imekwisha na hujui ufanye nini. Naongea na mtu ambaye uliamini watu kwa habari ya kukuvusha katika eneo fulani na wale watu hawakuweza kukuvusha katika lile eneo. Nataka nikwambie Mungu ni Mungu wa mambo ambayo akili yako imeshindwa. Naongea na watu kwenye familia ambao mpo mnagombea mirathi, ameinuka mwenzenu, amewageuka kabisa. Inawezekana ni mama ulimpenda sana mume wako na amekufa ghafla na hakukuambia chochote, muda na wakati wake ulikwisha. Mungu ni Mungu wa mambo yaliyoshindikana, amini tu. Yesu akawaambia katika ile Luka 18 na ule mstari wa 27, Akasema, basi ni nani anayeweza kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Kuna mambo ambayo umeshashindwa. Asubuhi ya leo ninayo habari njema. Kama akili yako imeshindwa, pesa imeshindwa kukusaidia, kupenda kwa nguvu zako kumeshindikana, kuachana na hiyo dhambi, hiyo nira, hiyo addiction iliyokufunga ya ulevi, ya uganga, ya kuchuki, yani ni mtu ambaye ni una roho ya kisasi. Asubuhi ya leo Mungu anakusaidia, na asubuhi ya leo Mungu anakutoa kwenye hiyo hali, kwa sababu yale yaliyoshindikana kwa akili yako kwa Mungu yanawezekana. Wako watu katika Biblia ambao walikuwa na nyakati ngumu katika maisha yao. Tunakutana na Musa, alifika mahali ana kundi kubwa la watu anatakiwa kuwavusha kwenda mahali fulani, lakini kumetokea kikwazo na hajui afanye nini. Lakini tunaona maelekezo ya kimungu na ufunuo unakuja ya kupiga maji yakagawanyika na akapita. Lakini tunaye baba yetu wa imani Ibrahimu, alipitia katika misukosuko ya umasikini, lakini ambapo ahadi ya Mungu kwake ilikuwa ni utajiri. Wakati ambao akili yako imefika mwisho, liamini neno la Mungu, tafuta neema ya Mungu, usiache kumtolea Mungu, usiache kutenda mema, kutenda mema, kuheshimu wazazi, kukataa uovu, kukubali Yesu na kuokoka, ndio vitu pekee vitakavyoweza kukushindia na kukupitisha wakati wa nyakati ngumu. Wakati wa nyakati ngumu, endelea kumtegemea Mungu. Wakati wa mambo magumu, endelea kuamini Mungu aliyekuvusha jana anaweza kukuvusha hata leo. Kuna wakati walimwambia Yesu, inawezekanaje mtu mwenye mali akaurithi ufalme wa Mungu? Mungu anakutaka hivyo hivyo na utajiri wako, anakupenda hivyo hivyo na magonjwa yako, anakupenda hivyo hivyo na umasikini wako, anakupenda hivyo hivyo. Wewe unachotakiwa ni kuamini kwa Mungu ambaye ni wa mambo yasiyowezekana. Wewe ambaye unaumwa, Mungu anakuponya asubuhi ya leo. Wewe ambaye umeumizwa, na hata ninavyoongea mahali hapa, nafsi yako imeinama, yameongelewa maneno yaliyoumiza moyo wako, amini neno la Mungu na jina la Yesu linakupa amani asubuhi ya leo. Maandiko yanasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na maandiko yanasema tulikirimiwa jina la Yesu lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila nafsi iokolewe. Asubuhi ya leo namuhubiri Mungu wa mambo yaliyoshindikana kwa akili yako, ni kutangazia ya kwamba mwezi huu na miezi mitatu iliyobaki kabla mwaka hujaisha, Bwana atakusaidia, Bwana atakupa amani tena, Bwana atakuondolea kilio na machozi tena. Amini tu, yale ambayo akili yako imeshindwa kwa Mungu yanawezekana. Ukikumbuka Mungu alikokutoa, utaendelea kumtumaini. Asubuhi ya leo nitaka niseme na wewe, ili Mungu akusaidie wapende watu, ili Mungu akusaidie, chukua nafasi ya kuliamini neno lake, ya kuamini watumishi wake, ya kwenda kwenye nyumba za ibada. Naongea na mzee ambaye unasema, mtumishi wa Mungu, sina nguvu ya kwenda kanisani. Pokea uponyaji, pokea nguvu, endelea kumwamini Yesu katika dhehebu ambalo amekuitia. Ni Mungu wa mambo ambayo hayawezekani kwa akili yetu. Naongea na mtu ambaye umejaribu kuacha tabia fulani na imeshindikana. Ninaachilia nguvu za Mungu asubuhi ya leo katika ulimwengu wa roho, hakuna umbali. Pokea uzima na ukaishi tena. Pokea kazi mpya na ukafanye kazi na ufanikiwe tena. Pokea kuelewa na kusoma masomo darasani na watoto wako wakafaulu. We ambaye ni tasa, we ambaye ni kijana unayetamani kuwa na maisha fulani, pokea nguvu na ujasiri wa kufanya kazi. Nina uhakika nimesema na wewe, ebu muamini Yesu. Ebu kuwa mtu wa kutenda mema na utaziona neema na baraka za Mungu. Ni Mungu ambaye ni Mungu wa mambo yaliyoshindikana. Biblia inasema yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu yanawezekana. Inawezekana Mungu kukupa afya tena, inawezekana Mungu kukupa kazi tena, inawezekana Mungu hata katika hali ya ujane kukufariji tena, inawezekana Mungu kabisa akatuma malaika akakusaidia hiyo kesi hapo mahakamani. Pokea neema ya Mungu, na nina uhakika nimesema na wewe asubuhi ya leo. Shalom, shalom.
Ondoka, ondoka, chimbue ndani yake. Bye bye. Kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.